Daktari mmoja aliyejulikana kwa jina la Karim Bakari kutoka kijiji cha Mahela wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa nyumbani kwake kinyume na utaratibu. Daktari huyo ambaye alifukuzwa kazi mwaka jana katika hospitali ya wilaya ya Newala kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji, amesema aliamua kufanya hivyo kutokana na msongo wa mawazo aliokuwa nao na kuomba serikali imsamehe. Martina Ngulumbi ameandaa ripoti zaidi.
Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara imefanikiwa kubaini na kumkamata daktari mmoja aliyetambulika kwa jina la Karim Bakari kutoka kijiji cha Maheha ambaye anatoa huduma za matibabu kwa wananchi nyumbani kwake kinyume na taratibu. Mkuu wa wilaya ya Tandahimba Kanali Patrick Sawala amesema kukamatwa kwa daktari huyo kumetokana na uchunguzi uliofanywa kwa muda mrefu baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa wananchi na kulitaka jeshi la polisi wilayani humo kufuatilia ni wapi alikuwa anapata dawa na vifaa tiba.
Mimi na kuomba OCD, pamoja na kazi nzuri mlioifanya, basi taratibu za kisheria endeleeni kuzichukua, ikiwa ni kuendeleza doria, lakini na huyu bwana fuateni taratibu za kisheria kwa mujibu wa sheria ili sheria ifuate mkondo wake.
Kaimu mganga mkuu wilaya ya Tandahimba Daktari Silas Sembiko amewataka wananchi kuacha tabia ya kupata huduma za afya vichochoroni ni hatari kwa afya zao, huku mkuu wa wilaya akitoa onyo kwa wanaofanya hivyo katika wilaya yake waache mara moja.
Nitoe rai kwa wananchi kwamba kwenda kupata huduma kwenye maeneo yasiyo rasmi ni hatari kwa afya zao, kwa maana aidha unaweza ukapatiwa matibabu na mtaalamu asiye sahihi, asiye na sifa.
Wale ambao wanafanya huduma kama hizi, kama huyu dokta wetu hapa ambaye tumembaini anafanya shughuli hizi, nitoe wito na nitoe rai kabisa kwamba waache. Kama kuna wengine nao wanatoa huduma maeneo ambayo sio rasmi, waache hii, kwa sababu serikali haitafumbia macho vitendo kama hivi ambavyo si sahihi kabisa.
Kwa upande wake, mtuhumiwa wa tukio hilo Daktari Karim Bakari ameonyesha kujutia kufanya kitendo hicho na kuomba msamaha.
Watanzania wa Maheha naomba kwanza wanisamehe kwa yote niliyoyafanya, na sio Watanzania wa Maheha tu, hata vijiji jirani ambao walikuwa wanakuja pia kwangu kuniomba ushauri na kuwapa utaratibu wa matibabu. Naomba wanisamehe kwa yote niliyoyatenda.
Kulingana na taratibu na sheria za nchi, kituo chochote cha afya cha binafsi kinapaswa kufunguliwa baada ya kufuata mwongozo unaotolewa na Wizara ya Afya. Martina Ngulumbi, TBC, Tandahimba, Mtwara.
Lakini hali ni tofauti baadhi ya wakulima wa zao la vanila huko mkoani Njombe. Baadhi ya wakulima wameingia katika hali ya sintofahamu baada ya kampuni ya uwekezaji wa zao hilo la Vanilla International kuchukua fedha za wakulima kwa madai ya kuhudumia vitalu na kampuni itanunua mazao hayo kwa shilingi milioni 1 kwa kilo moja, lakini kumbe ilikuwa ni hadithi tu. Fuatana na mwanahadubini wetu Gervas Mwatebela ambaye alipiga kambi huko mkoani Njombe kufuatilia kilimo hiki cha vanila.
Zao la vanila asili yake ni barani Amerika katika nchi za Mexico, Guatemala na Costa Rica ambako lilianza kulimwa na kutumika tangu karne ya 15. Lakini pia zao hili huzalishwa kwa wingi katika nchi za Komoro, Madagascar na visiwa vya Reunion. Hapa Tanzania zao hili lilianza kulimwa mwaka 1962 katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Kagera zikiwemo Muleba na Bukoba. Pia vanila hustawi katika visiwa vya Zanzibar. Vanila hutumika kuongeza ladha ya viungo vya vyakula na vinywaji mbalimbali. TBC imefuatilia uwekezaji wa kilimo cha zao la vanila mkoani Njombe baada ya baadhi ya wananchi kutoa malalamiko ya kutonufaika licha ya kuwekeza mamilioni katika kilimo hicho baada ya kuhamasishwa na kampuni ya Vanilla International inayotumia mfumo wa vitalu nyumba katika kilimo hicho. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakivutiwa na matangazo kuwa kampuni hiyo ingeweza kununua kilo moja vanila kwa shilingi milioni 1, wakati inaelezwa kuwa mkoani Kagera vanila huuzwa kati ya shilingi 40,000 hadi 70,000 kwa kilo. Hili ni eneo ambalo mwalimu mstaafu Gloria Haule aliwekeza shilingi milioni 29.7 katika kilimo cha vanila, ambapo alipewa matumaini ya kuvuna maradufu ya kiasi hicho baada ya miezi 7, kitu ambacho ni tofauti, kwani mazao hayakuweza kustawi wala kuvuna chochote.
Navuta maji yakaingia, nikawa namwagilia, naendelea kumwagilia, naendelea kumwagilia, lakini badala yake nakuta zao lile limedumaa, haliendelei, limebaki pale pale. Kwa hiyo kwa kujiongeza, mwezi wa 9 nimeandika barua kwamba nashangaa kwamba kwa nini hamji kuangalia shamba linaendeleaje, na kwamba mliahidi ndani ya mwaka mmoja mtalihudumia hili shamba, lakini matokeo yake nimehudumia mwenyewe mpaka kufikia kiwango hiki. Nimekata tamaa, nimekata tamaa. Kwa hiyo naomba nirudishiwe pesa yangu niliyochukuliwa milioni 29,700,000 na pamoja na gharama za shamba langu.
TBC pia ikapata fursa ya kumtembelea mwalimu mstaafu Alatupa Fungo na kuona eneo lake ambalo anasema kwa hasira aliwaambia watu wa kampuni ya vanila watoe zao lao maana halionyeshi maendeleo yoyote.
Hata hivyo naona hili zao kwetu huku inawezekana ikawa ni ngumu sana kustawi, huenda kwa ajili ya hali ya hewa baridi mno Njombe. Labda manake toka wametupandia mwezi wa 3 hakuna cha kuchipua, hakuna, lilibaki bichi hivyo hivyo. Hapo tulikuwa tunamwagilia sana, hakuna kuchipua, hakuna kufanya nini, mpaka juzi nakuja kuondolewa, halijatoa mazao yoyote. Waja wakatoa na mazao yao, wakang'oa kila kitu na greenhouse yao wakaondoa.
Baadhi ya wananchi waliowekeza ambao hawakuwa tayari kuhojiwa walikiri kuwekeza katika kilimo cha vanila, lakini hadi sasa hawajui mustakabali wao, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kijiji cha Idunda halmashauri ya mji wa Njombe.
Na siku na bahati, kwa sababu ofisi yangu ipo barabarani, kwa naweza nikakuta magari yanapita tu, hawachepuki hata kwenye ofisi, hawafuati taratibu zozote zile za serikali au za kijiji chetu.
TBC imebaini kwamba baadhi ya wakulima wenyeji katika mkoa wa Njombe walijengewa vitalu nyumba katika maeneo yao, huku wale waliowekeza kutoka nje ya mkoa huo waliambiwa watawekeza katika ardhi ya mwekezaji iliyopo katika kijiji cha Idunda wilayani Njombe. Lakini baadhi ya wastaafu waliowekeza katika zao la vanila wakaamua kufuatilia haki zao.
Niliambiwa nitalipwa milioni 29,700,000 kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza siku nilipoenda kweli waliniingizia milioni 10 kwenye akaunti. Sasa katika kuendelea kukaa nakuta ile hela, ile barua haijibiwi.
Wakuta wahusika walitupokea vizuri, saa ile ile walituahidi kuturudishia gharama zetu. Kwa kweli nilitoa milioni 1.5, waliamua kunirudishia milioni 1.5.
Ili kubaini chanzo cha zao hilo kusuasua mkoani Njombe, TBC imemtafuta afisa kilimo na ushirika katika halmashauri ya mji wa Njombe, Ernest Ngaponda, ambaye amesema zao la vanila haliwezi kustawi katika mkoa huo.
Kila zao lina kiwango cha uhitaji wa joto, sawa, uhitaji wa unyevunyevu, sawa. Sasa kama umejenga screen house ambayo haiwezi ku maintain hali ya hewa ambayo inahitajika ile zao, huwezi kufanikiwa. Naona, kwa sababu vanilla ukisoma kwenye literature na kwamba inastawi kuanzia nyuzi joto 23 mpaka 27, 28 hivi. Naona. Alafu humidity isizidi 80, yani unyevu wa kwenye anga ule kwenye hewa. Lakini kwa Njombe haiko hivyo. Yani joto la Njombe ni vipindi vichache sana linafika kwenye 22, 23. Vipindi vichache labda kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa, zinaonyesha kuwa wananchi 230 wamewekeza katika zao la vanila.
Tulibaini kwamba greenhouse ambazo zipo na zimepandiwa miche ni 46 tu, lakini yeye mwanzoni aliniambia kwamba anazo 230. Kwa nikamwambia hii ni sehemu ya kwanza ya doubt, japokuwa hajaribu kujitetea kwamba hiyo ndio idadi ya wawekezaji, lakini jeshi la polisi nilitaka liweze kupokea orodha kamili ya wawekezaji ambao wanao.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya amewataka wananchi wote waliowekeza katika zao la vanila kwenda mkoani humo kuhakiki majina yao.
Wale wote ambao wamewekeza fedha zao kwenye kijiji cha Vanilla waje Njombe kuhakiki hayo maeneo au mashamba yao ambayo wametoa fedha, ili mwisho wa siku tuhakikishe kuwa orodha au idadi ya vitalu nyumba inalingana na orodha au idadi ya wale ambao wametoa fedha zao, ili kuondoa sintofahamu ambayo inaweza ikajitokeza mbele ya safari.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa amesema jeshi la polisi linafanya uchunguzi juu ya uwekezaji wa zao hilo, ambapo tayari imewahoji baadhi ya watendaji wa kampuni ya Vanilla International.
Tunachokifanya sasa hivi mpaka dakika hii naongea, kuna jalada la uchunguzi ambalo linaendelea na hawa viongozi wa kampuni, mameneja na wale wamiliki wanatoa maelezo kuhusiana na uhalali ama utendaji wa kazi wa hii kampuni.
TBC imefanya jitihada za kumtafuta mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Simon Mkonde bila mafanikio, kwani alipotafutwa kwa njia ya simu mara kadhaa simu yake haikupokelewa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Njombe linaendelea na uchunguzi wake baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi, huku kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa akiwataka wananchi kuacha kutuma fedha katika kampuni husika kabla ofisi ya mkoa huo haijajiridhisha na uwekezaji huo.
Pia utafiti iwe ni jambo la faida ama liwe jambo la hasara. Jikuta mtu anashughulikia kitu fulani ambacho kinahusu kwa kuna kupata pesa kwa muda mfupi bila kujua hizi pesa utazipataje, unaingia.
Gervas Mwatebela, TBC, Hadubini.